Jina langu mimi naitwa Chumvinyingi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwanangu wewe, karibu mwanangu nyumbani. Mungu mkubwa, alhamdulillah rabbil alamin. Chumvinyingi, karibu mwanangu.
Mwanao?
Ndiyo wewe mwanangu, mtoto wa mdogo wangu sikuzani.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri tu. Ila nikuombe kitu. Naomba uzidi kunihakikishia usalama wangu. Hilo ndio swala kubwa sana kwangu.
Nimeshakuelekeza. Naitwa Bulldog. Fupa kaanga pua ya mbwa.
Ndugu yangu Sheikh Chagama, nimeona nikuite tuzungumzie hapa nyumbani ili tusiwape faida huko nje. Hapa bwana kuna tatizo. Tatizo lenyewe ni kuhusiana na ile pesa ambayo waumini walijichangisha kwa ajili ya iftari pale msikitini. Bana ndugu yangu, ile pesa imeibiwa. Na sio kwamba simfahamu aliyeiba ile pesa, namfahamu, ni kaka wangu Ramadhani.
Aha. Unajua nilishtuka sana uliponiambia kuwa pesa zimeibiwa, nikajua labda haumjui aliyeziiba ni nani. Ila pia nashangaa kwa nini kaka yako anakuwa hivi, anakuwa sio mtu wa kubadilika. Yaani anafanya matendo maovu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa na yeye mwenyewe jina lake ni Ramadhani. Yaani yeye ndo alitakiwa awahimize watu kufanya toba,
Samahani kaka. Kaka, hivi unajua ulichokifanya leo sio kitu kizuri kabisa. Tumepata shida sana kuongea na ule mzee. Hasa mimi nimeongea naye maneno ya busara, ndio maana kanielewa mpaka na wewe tumekupata. Kwa hiyo nachoomba kakaangu, usije ukarudia tena kufanya hili jambo. Maana sisi ndio tunaikutegemea. Leo tumeongea na yule mzee katuelewa. Ukaja kurudia tena ukafanya kwa mtu mwingine, unafikiri atatuelewa? Hivyo usirudie tena. Na kama utarudia tena litakukuta jambo.
Dada yangu, issue iko hivi. Kama mimi nimekuelewa. Yaani nimekuelewa very well. Na kitu ambacho umeongea hapa ni kitu moja ya msingi sana. Kitu moja ya msingi na kwamba kuna cha kujifunza hapo katikati. Labda nikueleze kitu kimoja dadangu. Mdogo wangu Kipyuda. Mdogo wangu Kibesa. Yaani ni kwamba issue iliyojitokeza haiwezi kujirudia tena.
kwa sababu huu ni mwezi ambao kila mmoja anaitumia fursa hii kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Lakini kwa kaka yako Ramadhani hiyo imekuwa imeshindikana, hataki kabisa, hataki kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ila anakosea, anakosea sana na kazia.
Ni kweli unayozungumza, na mimi inaniumiza sana. Hata binafsi yangu pia inaniumiza sana, kwa sababu inapelekea mimi mpaka kuamua kuswalia hapa ndani ili mradi tu nilinde mali za hapa. Kama unavyojua watumiaji wa madawa, anaweza akatoka huko akaja hapa akachukua vitu vya thamani, alafu ikawa ni tatizo jingine, ukizingatia hajali chochote na mwezi ni mtukufu wa Ramadhani. Yeye angalii hilo.
Sasa inabidi tufanye maamuzi, kwa sababu kumbuka zile pesa wamezichanga waumini, na lengo haswa ni kuweza kupata iftari, kuweza kufuturisha ili waweze kupata baraka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Yaani naahidi hiyo kitu haiwezi kujirudia tena katika maisha yangu. Kwa sababu wenyewe kule ninavyokuambia kuna vitu nimekutana navyo vya ajabu vingi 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 havifai kusimulia kabisa. Kwa na imani endapo ikijirudia tena nitakuja kupata adhabu kama ile niliyopata kipindi kile. Kwa sitaki.
Mimi katika hilo sitaki kuongea sana, ila kaka, kuwa makini na mazingira yale, kwa sababu sio bure kuna kitu. Maana nishabeba na mimi nazunguka kitambi mbele, maendeleo nyuma. Tukafika pale tulipigwa tu shoti ya maana, kila mtu alipita na njia yake, na angekuwa mtu mwingine nisingeweza kurudi pale, ila kwa sababu wewe ni ndugu yangu, damu yangu, nisingeweza kukuacha pale. Ndio maana nikaja nikamchukua dada yangu tukarudi kukufuata. Hivyo kuwa makini kaka na mazingira yale.
Leo bwana ni siku yenu kuongea. Kwa sababu mimi nimepatikana. Lakini Mjubaruba king'ang'a leo anasema mkubwa akosei. Na hata kama nikikosea basi nimepitiwa tu.
Unahisi nitawaeleza nini au nitawaambia nini mpaka waweze kunielewa? Nisikilize nikwambie Sheikh Kipunji. Ni kweli Uislamu ni unyenyekevu, lakini kwa hapa ilipofikia tusinyenyekeane tena. Mimi nafikiri kaka yako hizo pesa atakuwa hajazitumia, na hata kama amezitumia basi hajamaliza pesa zote, atakuwa katumia pesa chache sana kwa mujibu wa maelezo yako uliyoniambia. Sasa wazo langu ni moja, tuingie katika fi sabili la ilaha illallah, mtaa kwa mtaa tumtafute aweze kuturudishia hizo pesa, kwa sababu sisi tumebeba dhamana ya waumini. Hivyo tumtafute na tuhakikishe tunamnyoosha, tunambadilisha, anarudi katika njia ya dini. Pengine tukiwa wote wawili atatuelewa, kwa sababu kichwa kimoja kwa vichwa viwili huwa hakina nguvu. Tuingie mtaani Sheikh.
Ila naombeni niwaahidi kitu hiki kimoja, ni kwamba hamwezi kuja kuniona tena na kuja kuishi na mwanamke yoyote katika maisha yangu kama sijafunga naye ndoa. Manake wanawake wa siku hizi wamekuwa ni waongo sana. Mtu anaweza akamwambia bwana, mimi sina mchumba, sina mpenzi, kumbe ana vichumba huko ni vingi. Sio mchumba, vichumba ni vingi. Unaweza kuta mwingine tunamtongoza WhatsApp, anakubali WhatsApp, unamtongoza Instagram, anakukubali Instagram. Hii ni dunia. Dunia. Faita Benz. Kiru.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ila kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Na wewe hujafanya kosa. Nachoamini kwamba yule ambaye amekudanganya kwamba hajaolewa kumbe ameolewa ndio mwenye kosa na sio kaka yangu.
Ni kweli.
Si umeona mpaka mwenyewe ulivyochanganyikiwa mpaka shati umegeuza.
Aish! Mpaka nimeshasahau dadangu.
Ah jamani, basi twendeni nikaandalie iftari. Au nyewe wenzangu hamjafunga?
Mimi nilikuwa nimefunga dada, ila kwa shuti hiyo nikuta kule mpaka imeniharibia saumu.
Yaani tu shoti aliyopigwa wewe na mwenyewe ndio hiyo hiyo. Ni mwezi afunga.
Hapa mtasubiri mpaka iftari.
Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Mimi nishapoa. Ila ni kwa nini uliamua kunituma mzigo ambao sikujua thamani yake ndani? Sikujua ndani kuna nini, alafu ukanilipa shilingi 3,000. Na 3,000 hiyo mimi kama bodaboda imepelekea kupata matatizo mpaka hapa nilipo. Natafutwa na watu ambao ni wahalifu walionisababishia matatizo yale mimi ya ajali. Na 3,000 hiyo imepelekea mimi kama bodaboda kupata matatizo ambayo nimekuja kuokolewa na mke wangu. Na hapa nilipo nimetoka kukimbizwa na mmoja wa wahalifu ambao walinisababishia matatizo yale. Sasa labda uniambie tu ndugu yangu, ni kwa nini uliamua kunifanyia vile?
Kitu usichokijua, mara nyingi mali zinazohusiana na serikali hususan nyaraka za siri huwa kunahitajika umakini wa hali ya juu sana.
Vipi tena mashehe? Maskani kwangu. Nini shida? Kila siku nakimbia huko barabarani, sitaki mawaidha. Mbona mnanifuatafuata mashehe? Shida nini?
Kwani ndugu yangu wewe ni binadamu wa aina gani ambaye hautaki hata kusikiliza mawaidha? Na ukizingatia tupo katika mfungo, labda ningependa kujua wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa nani? Naitwa Ali Zungu aka Kiko Chaliwa Mlandizi, mjukuu wa Mama Moyo. Nikiondoka mtaani kwangu nikirudi saa 6 naulizwa umetoka wapi? Kumbe nimetoka kwa Mshawari yani. Si unajua. Ulizeni shida yenu ni nini?
Bwana, sisi tumekuja hapa tulikuwa tunamtafuta Ramadhani.
Na kingine usichokijua, mimi ni askari mpelelezi.
Wewe ni askari mpelelezi?
Yeah, mimi ni askari mpelelezi.
Kulitokea mauaji katika nyumba moja, na ile flash na laptop nilikuagiza wakachukue, ushahidi wote umo ndani yake. Kwa hiyo haya ni mambo ya kiserikali, usiwe na wasiwasi kijana.
Sikuwa nafahamu kwamba wewe ni askari, lakini kwa kuwa umeniambia wewe ni askari, basi sina budi kuridhia yote, kwa kuwa nilikuwa naisaidia serikali. Ila kama nilivyokuambia, kuna wahalifu wananitafuta. Hivyo kama wewe ni jeshi la polisi, ninachohitaji kutoka kwako ni usalama wangu tu. Naomba unisaidie juu ya usalama wangu. Wananitafuta sana wahalifu wale.
Cha kukuhakikishia tu kijana wangu, jeshi la polisi litakuwa bega kwa bega na wewe.
Basi sawa, mimi nakushukuru sana. Baki salama.
Yaani namaanisha kakaangu, nadhani unamjua kwa jina la Nyau.
Boy, sasa Nyau unakuja kumuulizia hapa. Nyau si kakako wewe, unalala nao na mka naye. Kamtafute huko mbele kwa mbele, sio hapa maskani mzee. Vipi tena?
Nisikilize nikwambie kijana. Tumekuja katika hali ya ustaarabu na tumekuja kuuliza kwa sababu huyo mtu tunamtafuta na tuna shida naye. Lakini Sheikh Kipunje, pamoja na kuwa tunamtafuta bwana Nyau, bado kuna haja ya kumpa darasa huyu bwana. Bado kuna haja ya kumpa elimu huyu kijana. Pengine haya anayoyafanya hajawahi kupata mtu wa kumpa elimu, pengine akajua maadili ya Mwenyezi Mungu na mienendo ambayo anatakiwa kuifuata. Shekhe, unatakiwa kubadilika. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Haiwezekani mashehe kama sisi tumefika hapa hata kabla ya salamu unatuambia kwamba hutaki mawaidha, hutaki kusikiliza chochote kutoka kwetu. Hiyo ni laana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shehe, unatakiwa kubadilika. Hii dunia imeisha, dunia inaenda mwisho. Hayo unayoyafanya unacheka leo duniani, utaenda kulia kesho yaumul kiyama katika moto wa jahannam. Au uongo Sheikh Kipunje?
Naam, ndio shehe.
Kwa hiyo badilika.
Nadhani unaitambua nyimbo yangu ya kila siku. Shida yangu kubwa ni flash. Na kijana nilimtuma kuhusu flash tokea hapo awali. Nilizania amekufa, kumbe yupo hai. Ni huyo kijana. Nahitaji ulinzi.
Mimi niseme kitu kimoja bosi Kabanda. Uzuri ni kwamba unaniamini na sijawahi kulemba mwandiko katika somo la imla. Cha ugwado cha uchachu vinastahili wanawake wajawazito. Mimi hapa nitamwekea ulinzi wa kutosha sana, kwa sababu najiamini mimi kimbaumbao, na hakuna simbilisi, hakuna panyarodi wala panyabuku anaweza akanisumbua mimi. Mkate wa bwana hautiwi Blue Band.
Nadhani unajua kazi zangu hazina mbambamba. Sauti ya Zuchu, roho yangu ya Osama bin Laden. Na kutegemea.
Boss Kabanda. Oya mzee, unaonekana wa siasa nyingi sana, na ukisema uende kugombea uongozi kwenye chama chochote unapata, sio diwani tu, hata ubunge, na utapata visimbi visimbi hapa mtaani, udambu udambu yanasema. Lakini wewe unakosea, unatumia siasa zako kwenye mawaidha, afu watu kama sisi hatuelewi siasa mzee. Nini sasa unazingua yani? Alafu huko mnapoenda huko mkikutana Nyau mwambie kuna kete yake moja aliacha. Sasa akichelewa buta.
Sheikh Chagama, mimi nadhani haina haja ya kuendelea kupoteza wakati hapa, kwa sababu naona tumeingia kwenye zizi la punda na hali ya kuwa sisi ni ng'ombe. Mimi nadhani tungeendelea kwenda kumtafuta mbele.
Sawa, lakini hapo hapo naomba nimpe kisa kidogo.
J4D Sound.
Adasko Mtumbaa.
Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa.
Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa. We umefunga mchana usiku unavuta bange. We umefunga mchana usiku unakunywa pombe. Haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga we unashinda na njaa. Haujafunga we unashinda na njaa.